Mpenzi mtazamaji wa YouTube chaneli yetu, karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo hususan ambayo yametokea wiki hii iliyopita. Tutazungumza mengi, tuko na mchambuzi ndugu yetu Nicholaus. Nicholaus, mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Matumaini yangu umetazama michezo yote ambayo imechezwa kutoka wiki hii linavyoanza mpaka weekend hii inavyomalizika. Umeona mengi sana, mengi yamejiri, mengi yamezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Tuanze kwa kifupi labda mechi ambayo ilichezwa kule Mbeya ambapo Simba Sports Club walikaribishwa na Tanzania Prisons ambapo wao waliondoka na ushindi wa goli 3 huku wao wakiruhusu goli 1.
Tanzania Prison.
Kuna mambo mengi sana yalitokea pale. Tukizungumza kwenye upande wa refari, unadhani labda pengine kuna makosa ambayo yalifanyika ama labda yale magoli ambayo yalidhaniwa kuwa ni offside pengine ya kubebwa yalikuwa ni magoli halali ama yalikuwa magoli ya upendeleo?
Yes, unachokiongea kipo sahihi. Mechi ya Tanzania Prison pamoja na Simba Sports Club, cha kwanza ilikuwa mechi ngumu sana. Ni mechi ambayo ilikuwa ina spidi kwa pande zote mbili, yani tunasema walimu wote wawili walikuwa wanacheza mpira wa direct, yani nifuate nikufuate. Tukija kwenye hili swala la marefa, huu nahisi ni ugonjwa wa Tanzania katika ligi kuu yetu. Ni ugonjwa ambao miaka nenda rudi, hakuna msimu ambao umeisha bila kulalamikia marefali. Lakini sitaki kuwalaumu sana marefali kwa sababu kuna nyakati wanakuwa kuna makosa ya wazi ambayo yanaonekana marefali wameyafanya, lakini kuna muda kunakuwa kuna makosa ambayo yanafanyika, tunaona kabisa haya makosa hutaki kumlaumu refali. Simba Sports Club anamfunga Tanzania Prison magoli 3. Goli la Clatous Chama, goli la John Raphael Bocco nadhani ndio lilileta utata katika mechi hiyo, lakini kiuhalisia katika TV ambayo tuliona, hata mimi mara kwanza nilikuwa na doubt kuhusu lile goli. Nilihisi kabisa ili goli ni goli la offside, lakini baada ya kuja kuangalia picha za marejeo, beki wa mwisho wa Tanzania Prison alichelewa kutoa mguu wakati John Bocco anaingia katika box kufuata ule mpira, walipishana miguu na beki wa mwisho wa Tanzania Prison, mguu wa beki ulikopo upo nyuma, John Bocco akawa yuko mbele. Kwa hiyo zaidi shairi haikuwa ni offside, lakini kwa mtazamo wa mechi ya kawaida, kwa jicho la kawaida kibinadamu, unaweza kusema ni offside. Kwangu mimi nampa credit referee. Lakini ukiachana malalamiko kuhusu goli la John Bocco Rafaeli, hakuna ambaye aliongelea lile goli ambalo lilikataliwa alifunga beki kisiki wa Simba Chifon Maloni, ambako ilipigwa kona, golikipa Tanzania Prison akaruka ushahidi akaukosa mpira akaanguka mwenyewe chini, mpira unamkuta Chimaloni anafunga goli na kataliwa. Kwa hiyo kwa scenario kama hizi zinazotokea naweza nikawapa 50-50. Kuna maamuzi ambayo yanatokea kweli waamuzi wanakuwa wanakosea, lakini kuna maamuzi ambayo yanatokea tunakuwa tunawapa lawama waamuzi, kwa sababu kuzingatia wale sio maroboti, wale ni binadamu. Ndio maana waliotuzidi kisoka, waliotutangulia kisoka, hawa tunaita wazungu, katika ligi kuu yao ya Ulaya wameweka kitu kinaitwa VAR, Referee Video Assistance. Kwa hiyo kwa namna hiyo inabidi tuangalie jinsi gani ya kuwasaidia marefa wetu. Inabidi tuangalie jinsi gani ya kuto kuondoa katika hizi pressure za kuwalaumu kila siku. Hawa ni binadamu, wanapopatia tuwapongeze, wanapokosea vile vile tuwakosoe, lakini tusitupie lawama kubwa, kwa sababu hizi lawama zinatokana na utani wa hizi timu mbili, zinatokana na uhasama hizi timu mbili, I mean Simba na Yanga. Huwezi kukuta makelele yakitokea kwenye mechi ya Azam, huwezi kukuta makelele yakitokea kwenye mechi ya Tanzania Prison au kwenye mechi ya Singida. Haya malalamiko yanatokea endapo upande mmoja aidha Yanga akabebwa, aidha Simba akabebwa, ndio haya matokeo ya kuwalaumu marefali huwaga yanatokea. Kwa hiyo kwangu mimi nitoe ombi
Kabla tujaenda mbali, umesema kwamba malalamiko haya huwa yanatokea kama Simba amebebwa ama pengine Yanga amebeba.
Yeah.
Turejee pale pale kwenye mechi ya Simba pamoja na Tanzania Prisons kule Mbeya, uwanja wa Sokoine.
Uwanja wa Sokoine.
Kwa upande wako unaweza kusema refa aliwabeba Simba Sports Club?
Kwangu mimi katika mechi ambayo refari alichezesha vizuri sana katika 100%, mimi nampa 90% hadi 95% ni kwenye mechi ya Simba against Tanzania Prison. Ni mechi ambayo ilikuwa ina ugumu kama nilivyosema mwanzoni, ni mechi ambayo ilikuwa na spidi. Mechi yoyote duniani ambayo inakuwa na spidi inamhitaji refa awe sharp kwa ajili ya kuwahi matukio ambayo yanatokea ndani ya uwanja.
Japo kuna watu walidai kwamba ile mechi ya Mbeya Simba Sports Club na Tanzania Prisons, dakika ya tatu tu wakawa tayari wameshatoa majibu kwamba refari mechi imemshinda. Kwa upande wako hili unalizungumziaje labda?
Hizi ni siasa za mpira, haya ni maneno ya mashabiki. Mtu ambaye anajua mpira, mtu ambaye yupo katika tasnia ya mpira hawezi kwenda kumtolea matokeo refa katika dakika 3. Mechi yoyote duniani kuna dakika ambazo refa analaumiwa. Ndio maana mpira ukawa na kipindi cha kwanza cha dakika 45. Watu wataenda mapumziko, watadiscuss ile mechi dakika 45 za mwanzo imechezaje. Kwa hiyo kwa mwitikio huo wa kusema kwamba refari mechi ilianza kumshinda kuanzia dakika ya 3 sio sahihi. Refari yule alikuwa makini katika matukio yote. Faulu ambazo zinatokea katika Tanzania Prison alikuwa anaweka. Na kukupa tu mfano halisi. Hadi dakika 15 Tanzania Prison alipata faulo si chini ya 3 na zote aliwekewa kwa usahihi akapiga. Hadi goli la kwanza ambalo alipata Tanzania Prison kutoka kwa bwana mdogo Kevin Barua lilitokana na faulo ambayo ilitokana katika mechi hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi refa alibalance mechi. Kwenye matukio ya faulo aliweka matukio, kwenye matukio ya kadi aliweka matukio, kwenye matukio ya goli aliweka matukio. Kwangu mimi na mdauti kwenye hizo 90% nampunguzia 10 kwa kukata lile goli la Chifonde Maloni. Lakini kwangu mimi mwamuzi katika mechi ile alikuwa sawa kwa 100% kutokana na ugumu wa ile mechi, kutokana na speed ya ile mechi. Coach nani referee alijitahidi kutimiza majukumu yake kwa asilimia zote 100, na kwangu mimi sina doubt kuhusu maamuzi ambayo alifanya katika mechi ile.
Tukimbilie kule Singida, uwanja wa CCM Liti, ambapo Singida Big Star, Singida Fountain Gate akiwa anamkaribisha Simba Sports Club. Pale pia kuna malalamiko ambayo yalitokea pale. Wewe kwa upande wako una lipi la kuzungumzia game nzima kwa ujumla kabla hatujatizama labda yale magoli ambayo yalifungwa na yakasadikika ni offside?
Yes, of course. Hivi karibuni Simba Sports Club na Singida Big Fountain wanapokutana inakuwaga ni mechi ngumu sana. Simba Sports Club katika msimu huu unavyoanza wamekutana na Singida katika mechi ya Ngao ya Hisani, matokeo yanatoka bila bila, Simba anaenda kupita kwa njia ya matuta. Sasa hivi Singida Big Fountain imekuwa na kikosi kipana sana, imekuwa na kikosi bora sana. Simba Big Fountain inaweza kaanza na wachezaji first 11 yao na wale ambao wanaanzia benchi wakaja kupata namba katika hizi timu nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mechi bora, ilikuwa ni mechi yenye ugumu kutokana na rekodi zote ambazo wanazo hizi timu mbili. Kumbuka katika msimu huu Simba Fountain Gate alikuwa anacheza michuano ya shirikisho ambako ametolewa katika raundi inayofuata. Simba Sports Club tunamwona yupo katika makundi. Kwa hiyo kwa nadharia hiyo hizi timu zote mbili kwa msimu huu ni majanti. Hizi timu zote mbili kwa msimu huu ni wakubwa. Kwa hiyo hawa wakubwa wanapokutana mechi lazima iwe na pressure, mechi lazima iwe na mambo mengi. Simba Sports Club anaingia kushinda goli 2-1. Kwangu mimi mechi ilikuwa nzuri, magoli yalifungwa mazuri sana. Tazama goli la kwanza la Simba Sports Club linafungwa na Saido Ntibazonkiza. Naika credit kwa Kibu Dennis ambaye anachukua mpira upande wa kulia, ana dribble, anaitambuka mabeki, anawatambuka mabeki wa Singida Big Fountain, anapapasa Saido Ntibazonkiza katika utulivu wa hali ya juu, katika kiwango bora, anatafuta posti, anamdanganya golikipa Beno Kakolanya, anaenda kufunga goli la kwanza. Kipindi cha pili kinaingia Singida Big Fountain wanafanya mabadiliko, anaingia Deus Kaseke, mabadiliko ambayo yalikuwa na faida ndani ya kikosi cha Singida Big Fountain. Deus Kaseke anakuja kuwasawazishia, ngoma inaenda 1-1. Mechi inakuwa na pressure, mechi inakuwa na speed ya juu, matumizi ya nguvu yakawa makubwa, speed ikawa kubwa, walimu wote wakajitahidi kufanya marekebisho kwa ajili ya kuboresha vikosi vyao. Yes, katika dakika za mwisho kabisa nadhani ilikuwa kuanzia 85 86 Simba Sports Club wanarudi kambani. Goli zuri sana. Angalia sasa hivi Simba ilivyotengenezwa. Simba magoli wanaofunga ikiwa katika 18 wanajipanga vizuri sana. Simba wanajitahidi kuwa